Yes, bwana mtazamaji wa ST Bongo, ni muda mwingine tena tunakutana mimi na wewe hapa, na hii ndio sehemu pekee ambayo nakuleteaga zile exclusive za watu maarufu tofauti tofauti. Na leo niko na mmoja ya comedian kutokea Tanzania ambaye ana nafasi yake kubwa sana, Kipotoshi, ambaye ni rafiki yake wa karibu sana ELIUD. Ndugu yangu inakuwaje?
Mungu ni mwema, tuko vizuri kabisa mzee.
Kama kaa? Kaka, siku hizi naona post nyingi gym nini vitu kama vile, na unasisitiza kabisa pale kwa trainer kwamba ukitoka pale unaenda kugonga mambo yako manyama nyama na vitu kama hivyo. Kwanza siri ya kufanya mazoezi sana siku hizi Kipotoshi ni nini labda?
Labda nilikuwa siposti tu hapo nyuma. Mimi mazoezi ni sehemu ya maisha yangu, ni muda mrefu sana nafanya tu.
So mambo ya self defense nini, maana dogo janja tulisikia tukio lile akawatelemesha wadogo, huenda na wewe upo katika hiyo system labda kupiga mambo ngumi tatu nini watu self defense au iko
Mna mimi nafanya tu kwa ajili ya mwili, yani kwa ajili ya yani mwili uwe vizuri, mambo ya magonjwa. Unajua sasa hivi vyakula mengi tunakula ni artificial yani. Alafu pia mimi naogopa sana kuwa na tumbo. Yani mimi kunenepa. Ya, sipendi. Kwa hiyo napambana sana ku maintain mwili wangu. Mimi sitaki kuongezeka wala kupungua, nataka niwe hapa hapa tu basi.
hivi unavyokuwa unamuona mtu mwenye kitambi inakuwa inakukera, labda unakuta tena kijana mwenzako mwenye nguvu kama za kwako hivi.
Hainikeri ila nakuwa najiuliza kama yeye kama kwamba yani yeye jamaa yuko proud na huo mwili, yani hana shida.
Kwani umesahau kauli ya BABALEVO alisema akimwashi akimuumi hakina shida.
Sasa pale alikuwa anajaribu kujidefense yeye kwa upande wake. Unajua hakuna ambaye anapenda mwili mnene. Ni basi tu kwa sababu kitambi kikishaota kukipunguza tena inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wamekubaliana na hizo hali tu. Ndio maana kuna wengine anaweza kusema oh, hata ufanye mazoezi utakufa, sijui mara oh, wanawake wanataka hela. Yaani wao hawaelewi kama unapambania mwili wako. Wao wengine wanaamini kama unaenda kufanya mazoezi kwa ajili ya wanawake.
Bwana.
Lakini hiyo inakuwa ni wivu. Unajua mtu ambaye hajitoi kwenye jambo lolote lile, kama kuna mtu mwingine anafanya kitu tofauti na yeye ambacho yeye anaona kabisa amekishindwa, lazima watumie kauli kama hizo.
Kwa hizo comment ushakutana nazo bwana, unaenda gym kwa ajili ya kupata wachumba.
Wanasema nyinyi huko gym, sio sisi tu, hata wanawake pia wanaoenda gym wanasema wanajiuza. Hata sisi wanaume ambao tunaenda gym wanasema unaenda kutafuta mademu. Yaani ni kama tunaviziana sasa ambao tunaenda gym. Lakini ukweli ni kwamba mimi naamini mtu hata kama anaenda kujiuza au anaenda kutafuta mademu, lakini tayari umekuwa umeusaidia mwili wako yani. Sawa na mtu ambaye anaoga kila siku, anasema naye huyu anajifanya msafi. Lakini kweli ni msafi hata kama unaoga kwa ajili ya wanawake wakuone, lakini unakuwa msafi. Kwa hiyo hizo comment ziko nyingi sana.
Lakini vipi sasa hivi comment labda za wadada, the way unapopiga gym, muonekano wako vipi? Kuna comment labda zile sifa ambazo zinakuongezea motisha labda.
Kidogo zipo, lakini kwa sababu mimi lengo sio kuwaonesha wanawake. Mimi lengo, yani mimi kuna mwili tu nautamani ukifikia hapo stage hiyo na maintain hapo hapo. Yani mimi natamani kuwa na mwili ambao naweza nikavaa nguo za kila aina. Kama nataka kuvaa mashati makubwa nitapiga, nataka kuvaa vinjunga, nataka kuvaa sijui nguo za kunibana. Yani tatizo lisiwe mwili, mimi nataka labda nguo yenyewe ndio inikatae.
Lakini wanasema kwamba wanawake wanapenda watu wanaoenda gym six pack, lakini the same time pia wanawake unajua wanatuchanganya, wanakuja wanakuambia wanapenda tena wanaume wenye vitambi. Hii unakuwa unaidefine vipi?
Sasa wanawake hawaeleweki. Kwa hiyo na sasa hivi six pack sijui kuwa na mwili mzuri na hisi inachangia asilimia ndogo sana kwa mwanamke.
Kwa nini kaka unasema hivyo?
Pesa ndo kila kitu mzee wangu.
Acha.
Mimi na wanangu wengi ambao hawafanyi mazoezi, na washikaji ambao wamenizidi hela hawafanyi mazoezi. Wana mademu ni wakali. Tena sio mmoja mmoja, yani wana mademu wakali hela ila wanazo pia. Kwa hiyo nimesha realize kwamba bwana da kweli mchongo ni pesa. Watakusifia tu na mwili mzuri, lakini kwa nasi inakuwa ni ngumu. Sasa hivi watu wanataka hela mzee.
Bwana Kipotoshi, kuna clip moja ambayo imeweza kutrend juzi kati hapa ikionekana Harmonize. Harmonize unajua ni kama wewe mtu wa gym gym sana. Unakubaliana na hiyo?
Harmonize sina mtu wa mazoezi namuona.
Lakini kuna video clip ambayo ilikuwa imetrend ikionekana kwamba mbona Harmonize anaenda gym kila siku lakini kitambi kipo pale pale. Hivi unaweza kuwa unaenda gym alafu bado kitambi kikawa huwezi kukitoa au inakuwa inakuwa ni nini hapa sasa shida?
Okay, naambiwa moja ya vitu ambavyo ni vigumu sana kwa watu ambao wanafanya mazoezi. Cha kwanza inakuwa ni tumbo, cha pili inakuwa ni mguu. Yaani ndio maana unaona kuna wasanii wengine wamejaza vizuri kwa juu lakini miguu yao myembamba. Maana yake hawazingatii pia mguu.
Kama nani?
Sasa kuwataja, ila wapo watu wengi ambao miguu yao haisupport sana huku juu, iko tofauti. Hata watu wa gym wengine.
Kuna watu ambao wanapiga gym kabisa, mabodybuilder kabisa wako vizuri, lakini bado wana matumbo.
Sasa kwa Harmonize pale shida nini? Kitambi kama kile akifutiki, lakini brother tunamuona anapiga tizi.
Lakini ukiangalia pia mwili wake sio kitambi cha kinyonge, yani ni kitambi fulani, yani ni mwili ambao by nature Harmonize kama amekaza fulani hivi, yani mwili wake. Na nadhani sasa hivi wengine nasikia wanatumiaga sijui mayo madude ma artificial food hayo mapoda, mtu anatumia sijui maprotini. Sasa ingawa pia nasikia hayawezi kusaidia kunenepa, wengine wanasema ananenepesha vibaya. Nadhani kuto kuzingatia labda misosi na aina ya mazoezi unayofanya. Kwa sababu tumbo ni gumu sana, tumbo ni hatari sana. Sio sisi tu, mpaka wanawake wenyewe wanateseka nayo. Wengine by nature tu hawana matumbo, ila kuna watu ambao wana matumbo. Kwa hiyo mtu akiwa na tumbo pengine hajazingatia misosi sana na aina ya mazoezi anayofanya kuhusu tumbo. Yes.
Kwa mfano ukipata nafasi labda mnapiga gym moja na Harmonize, ungemshauri kitu gani juu ya mashabiki wanaosema kitambi hiki kiondoke?
Siwezi kwa kweli. Nitamshauri mke wake kwa kweli. Yaani mimi nianze kumshauri Harmonize kwamba pambana na kitambi. Harmonize kwanza si ana hela. Kwa hiyo hamna kinachofeli yeye pale. Mzee wangu nimekwambia mimi na marafiki zangu ambao wana matumbo makubwa, yani miili yao sio unyama. Ila hela wanazo na wana mademu ni wakali tena sio mmoja.
Tumeweza kumuona Chidi Benz ameingia gym. Shilole pia alituletaga scenario hiyo kwamba nataka kwenda gym. Ni msanii gani ambaye unatamani labda ungemuona au ungefurahi pia angekuwa ni mtu ambaye structure yake ni ya mazoezi kila siku kama wewe ilivyokuwa Kipotoshi kwako?
ELIUD.
ELIUD.
Natamani sana. Nampambania kila siku najaribu kuongea naye. Amesema sasa hivi anarudi baada ya kuoa.
Hivi ELIUD naye ana kitambi?
Ana mwili mkubwa ambao sio mzuri kwa hapo mbeleni. Na sasa hivi ameoa tena. Kwa hiyo kama atafanya mazoezi atakuwa na mwili mkubwa sana ndugu yangu. Kwa hiyo anahitaji kufanya mazoezi kidogo tu. Kwa sababu unajua madhara ya haya maisha yetu haya sasa hivi tuko normal. Lakini baada ya miaka mingapi huko mbeleni inakuja kututesa sana.
Kwani inakutesa sehemu gani hasa na mtu usipofanya mazoezi kama unavyosema ELIUD, unasema mwili wake ule unaweza ukaja kumtesa mbeleni hapo, unaweza ukaja kumtesa kwenye engo gani?
Kuna magonjwa mengine yanakuja kusababisha huko mbeleni. Unajua sasa hivi tunakula, tunakaa. Hata wewe nikikuuliza sasa hivi mara ya mwisho kutembea hata kilomita 1 tu kwa mguu ni lini, unasahau. Watu wanatoka ndani kama hapo, gari umeacha hapa, unaingia kwenye gari, ofisini. Ofisini unazunguka ndani humo, umemaliza, unarudi kwenye gari, nyumbani, unakula. Yaani hamna movement zozote ambazo unaziona zina support mwili kuwa strong. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yanajitengeneza mdogo mdogo, kwa baada ya miaka mingapi huko ndo unasikia sijui hiki sukari, hiki kimefeli, sijui hiki nini ya. Kwa hiyo mimi mazoezi natamani sana ELIUD afanye mazoezi. Lakini pia mazoezi yanahitaji mtu wa karibu sana ambaye anapenda mazoezi au kuwe na mtu wa kusukuma. Mimi na wanangu kibao wanasema naanza. Black kila siku ananitumia SMS, naanza mwanangu. TX Dura ameanza siku moja wiki ameacha. Madirisha tumefanya naye wiki ameacha. Nani mwingine? Na wachekeshaji kibao ambao wanakuja wiki. Watu ambao wana consistency ya mazoezi Koi, Ndaro namuona.
Ndalo naye anapiga gym.
Yule baba Angela yule. Lakini wengine wote hao ndugu zangu wameshajirizikia na maisha, wanakula tu.
Na hao watu ambao wenye miili membamba kabisa nao ni vizuri pia twende gym, ikiwepo na mimi.
Kama unataka kuboost mwili, kwa sababu kwenye mazoezi kila mtu anaenda kutafuta anachokitaka.
Kama yule Mr. Mwanya yule inabidi aende gym.
Ule mwili umekomaa ule, hauwezi hata ukatanuka ule. Una vitu vingi ndani.
Mr. Mwanya.
Mwili wa Mr. Mwanya, ule hauwezi, yani ule pale, yani kwa lifestyle ya Mr. Mwanya wangekuwa ni watu wengine wangeshanenepa. Lakini yeye mwili wake umekomaa pale pale. Kwa kuna watu ambao hawawezi kuongezeka, labda sijui wafanyeje Mwanya, hata nani yule Ndaro, Juma Jicho. Namuonaga Leonardo kidogo sasa hivi kuna kakitambi kanakuja.
Ilikuwa nadhani hapo Leonardo vipi?
Wale wote wale ni ngumu sana. Yaani wale wanahitaji muda mrefu sana kufanya mazoezi. Ingawa sasa kuongezeke inakuwa rahisi zaidi kuliko kutengeneza mwili. Ni kama tu kujenga na kubomoa.
Sawa. Sawa.
Spotlight.
Unajua Kipotoshi bwana, mwaka 2025 umekuwa mwaka wa baraka sana kwenye mambo ya ndoa huku. Ndoa nyingi zimefungwa za wasanii wakubwa, eh? Wakina Diamond, sijui na Zuchu, Davido huko, sijui wakina Juma Jux. Tukaja kuona comedian pia mzuri tu mkubwa, ELIUD pamoja na Bite pale dada yetu. Lakini tunajua huyu ni ndugu yako ambaye wa karibu sana. Tunaweza tukasema ameaga chama la ubachela. Wewe vipi ndugu yetu?
Mi bado kidogo watakuja kuona tu.
Unamaanisha nini labda?
Si bado kuoa. Na mimi nikioa si manake nitakuja kuposti mtaona.
Kweli kaka? Sawa, unaweza ukaizungumziaje hasa kwanza harusi ya ELIUD? Tunaweza kuona baada ya harusi pale ndugu yetu kaenda vacation Dubai na mambo mengi yameendelea. Na imani hata sasa hivi mnapokuwa mnakaa pamoja, mnaposhare idea, mnakuwa mna akili tofauti. Mmoja bachelor, mmoja yupo kwenye ndoa. Kwanza kuna changamoto zozote unazozipitia baada ya ndugu yako ELIUD kuingia kwenye ndoa?
Hamna changamoto yoyote ambayo napitia. Hata kabla hajaoa mimi ELIUD tulikuwa tushindi naye sana muda mingi. Unajua sisi ni watu, kila mtu ana lifestyle yake tofauti. Mimi naweza nikaamka asubuhi nikaenda zangu kwanza mazoezi. Yeye akaamka zake asubuhi pengine akabaki nyumbani au akaenda sehemu anazozijua. Sisi tunakutana tu ni muda wa kazi. Lakini asilimia kubwa lifestyle zetu tofauti. Jioni kama hivi najiandaa kwenda mpirani, tunacheza mpira usiku, yeye anaenda pengine nyumbani. Yaani hakuna sehemu ambayo mimi na ELIUD tunaweza tukamiti zaidi ya kwenda kula tu. Basi lakini mambo mengine hivyo. Ukizungumzia harusi yake ilipata changamoto kidogo. Watu wengi hawakushiba siku ile. Ingawa watu hawakuongea lakini in short hatukushiba. Harusi ilikuwa nzuri lakini misosi alifeli. Kitu kingine
Kwani wanakamati walikuwa nani? Comedian au kama comedian nyinyi hamjahusika popote?
kamati nahisi ilikuwa watu wake huko huko anakosali kanisani huko. Kwa hiyo hatukushiba. Watu wakawa wanaongea taratibu, wanalalamikia mimi kama mtu wake wa karibu. Kwa hiyo hicho ndo kitu pekee ambacho nilikiona ambacho hakikuwa sawa. Ingawa pia alijitahidi kwenye harusi yake kulikuwa hamna vilevi pale.
Mambo ya mvinyo yalikuwa hapo.
Hapo ni soda na maji na juice. Kwa watu wengi walilalamika ambao walichanga hela kwa sababu kulikuwa na walevi pia na chakula ambacho hatukushiba. Basi hivyo vitu viwili tu ndio vitu ambavyo harusi yake ingawa watu hawakusema hata mwenyewe kuongea, watu hawakushiba in short.
Ulimfikishia hizo lawama?
Nilimwambia sasa siwezi kumwambia bwana usirudie tena kwa sababu hawezi kuja kuoa tena, ila nilimwambia ulichokifanya sio kizuri. Watu walichanga hela nyingi, uliweka michango mikubwa kama dabu sijui 300,000, alafu watu nawalisha tu yale maganda maganda makabeji yale, sio unyama. Kwa nilimwambia nadhani atakuja kuomba radhi na kwenye show tukija kuandaa, lakini in short harusi ilienda vizuri. Hivyo vitu viwili tu ndo alifeli.
Sawa, wewe ulihusika upande gani hasa kwenye harusi ya ELIUD ukiwa kama rafiki yake wa karibu?
Nilikuwa mhamasishaji wa michango.
Mhamasisha?
Nilikuwa nahamasisha watu wananili. Nilikuwa nahamasisha watu watoe michango kwa wakati. Kwa nilipambana sana, lakini nilipambana pia kupromote harusi yake. Nilipambana yani vitu vingi mpaka kufanya ile kamati, yani kufanya yeye na Bite wanakuwa na furaha kwa muda wote. Hivyo kwa hiyo nilipambana kwenye vitu vingi sana.
Sawa. ELIUD na Bite ni watu ambao wanakushawishi na wewe uingie kwenye ndoa au utamani ndoa?
Natamani kama mwanaume natamani, lakini nadhani muda tu bado mimi kwa upande wangu. Ile siku ya harusi yenyewe ndio kidogo ilinishawishi ile siku ile kwamba kumbe haya mambo yanawezekana.
Kitu gani ambacho ulishawishika pale ukaona hapa inabidi?
Vibe tu vile ambavyo unaona ni watu wana furaha, yani unajua kuoa kuna faida zake na hasara zake. Ingawa sisi vijana wengi wa rika letu kama hivi hatutaki kuoa. Yani unaambiwa ni 50% za vijana hawataki kuoa. Kwa hiyo faida ya mimi kuoa ambayo niliiona, kwanza inakutengenezea discipline. Discipline ya utafutaji na namna ya kutunza fedha. Unakuwa umemachua namna ya kuwahi kurudi nyumbani. Yaani kuna vitu inakutengenezea, kwanza unakuwa na hofu pia kwa sababu na watoto. Sio kama sasa hivi sisi, mimi sasa hivi hapa nikiamua kwenda kulala nje naenda kulala. Mimi si popo tu. Niko mwenyewe na madogo wako hapo ni wakubwa. Kwa hiyo inakutengenezea hiyo hivyo, lakini pia ina hasara zake zingine. Sasa kama kijana hujajipata bado unakuwa na hofu. Kuna sehemu ambazo itakiwa upige tukio, unawaza kwanza familia. Wakati ulikuwa na uwezo wa kubeti kwamba hapa najilipua tu napiga unaokota, yani hivyo. Lakini ukioa lazima uwe na 50 kwa 50 kwamba da watoto nitawaachaje nikipoteza. Lakini ukioa hujaoa ni 50 kwa 50, yani ni 100 tu bup.
Hivi pesa sometimes inaweza ikawa ni sababu yako kubwa kwamba kuchelewa kuingia kwenye ndoa KIPOTOSHI?
Kwa mwanaume pesa inachangia sana. Yani kama hujajipata sana, kwa mwanaume inachangia. Lakini kwa mwanamke yeye ambacho kinamshawishi pengine olewe chapu, nahisi inakuwaga ni umri. Wala yani wao hawaangalii sana kipato na kila kitu. Wao umri ukifika, yani wako tayari kwa lolote.
Sawa. Harusi ya ALI KAMWE ambayo imedumu kwa muda mfupi zaidi na ika blow up kwenye mitandao, kila mtu akaongea lake akaongea lake. Kwanza wewe ulivyoona zile story au zile tetesi au kile kinachoendelea juu ya ALI KAMWE na ndoa yake, ulipata mawazo gani?
Okay, mimi ALI KAMWE ni rafiki yangu, sema sijampigia kuhusu hilo.
Kwa hiyo nitamuuliza kwanza kwa sababu hata kwenye harusi yake nadhani sikuenda, sijui nilikuwa wapi kipindi kile.
Alikualika?
Hapana, pia hakunialika. Nahisi alijisahau. Si unajua nahisi alialika watu wengi, angefanyia daa nadhani watu wengi angekuwepo. Sasa si alifanyia huko wapi huko? Na niliona watu wa Yanga ndo wengi wengi sana. Alafu mimi sikuwa mjini pia kwa siku hiyo, nilikuwa na kimeo sijui ni mkoa gani. Kwa hiyo nitamuuliza kwamba bwana Ali, kwa sababu yeye hajathibitisha bado, lakini kwamba wameachana na mke wake. Ingawa kuna mtu kaniambia eti amefuta picha za harusi kwenye account.
Hata mwenyewe kaposti bwana, nimeanzisha grupu lingine, kuna mtu kashanipenda huko jamani, niwaunge kwenye grupu la mchana.
Ali si ni mtu wa utani. Kuna vitu ambavyo ni official kabisa, either yeye aongee au mke wake aongee au mtu wake yote wa karibu, lakini mimi sina uhakika na hilo. Kwa hiyo sijui, nitamuuliza bwana Ali, vipi ndugu yangu, kweli ngoma imedumu kwa muda mfupi hivyo?
Hivi kama kijana unakuwa inakupa picha gani unaposikia ndoa haijadumu kwa muda, yaani imedumu kwa muda mdogo sana na imevunjika? Na ikiwa wote ambao umeoana hao ni vijana na tena the same wapo kama umri lika lako.
Inanipa picha kwamba itabidi kuwa makini sana kwenye machaguo, hasa sisi wanaume. Unaambiwa ukitaka kuoa, yani mwanaume ukioa kuna asilimia kubwa ya kupoteza kuliko kuwini kwenye maisha yako. Kwa sababu hakuna mwanaume ambaye amewahi kufa kwa kuchelewa kuoa, ila watu wanakufa kwa kuwahi kuoa yani. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini sana kwenye kuchagua mwanamke wa kuoa. Unajua ukishaoa tu inakuwa wanasema ndoa ni agano. Kwa hiyo ukishaoa mwanamke anasema sasa hapa huyu ndo wangu sasa, anaanza kuonyesha tabia zake. Baada ya muda sasa anaanza kuonyesha tabia zake, kwa sababu si hamjakuwa wote, hamjalelewa wote. Na wewe mwanaume ukishaoa, yani sisi wanaume tunaoa unakuwa kama da, shamaliza hiki kipengele niendelee na shughuli zangu. Sasa unapoanza kuwa busy vile na yeye kule anaanza kuonyesha tabia zake, ndo mvurugano unaanza hapo. Kwa hiyo tujitahidi sana kuchagua watu sahihi.
Sawa, hivi wewe kama comedian ushakuzisikia hizi tetesi kwamba Asma yupo kwenye uhusiano na Ali Kamwe?
Nimewahi kusikia.
Ushakusikia?
Nimewahi kusikia Asma na Ali, nimewahi kusikia Asma na Koi. Nimewahi kusikia Asma na Babalevo pia nimewahi kusikia. Ingawa zote sina uhakika.
Hivi ni kweli kwamba Ali Kamwe alikuwa na date na Asma kabla kuingia kwenye ndoa?
Ndio maana nasema sina uhakika, nilikuwa nasikia tu. Alafu mimi Asma ananitaka kaka, kwa hiyo ni mdogo wangu ambaye hata siwezi kumwambia bwana hivi hivi, yeye ndo aseme bwana mimi hapo nimepoa. Labda nitamuuliza bwana, katika hawa watatu hawa Koi, Babalevo na nani hapa wapi umewahi kupoa mdogo wangu? Nitamuuliza.
Lakini hata mwenyewe bado hauna uhakika.
Mimi sina uhakika wote kwa sababu mimi sijawahi kujua. Niliona juzi alikuwa anaulizwa interview moja hivi yeye mwenyewe kuhusu Ali Kamwe, akasema huwezi kuzungumzia yule ni mume wa mtu, kwa akawa amekwepa kwa design. Sasa mimi nitamuuliza private bana, ili next time tukikutana hata kama hujaniuliza mimi nakwambia bwana nilimuuliza lile swali kati ya wale watatu akaniambia hapa ndo aliwahi kukaa.
Lakini wewe kwa kuangalia hapo macho yako hamna hata mmoja ambaye ushawahi kukutia labda tukiwa hapo pamoja au kuna moment ambazo zinazoendelea katika hao watatu ulionitajia hapo, Koi, Babalevo, Ali Kamwe.
Sasa kwa Koi mimi hata hiyo hata kama sijui ni ngumu sana kukubali. Yaani kama kweli umewahi kudate kwa kweli, Koi mwenyewe ataweza kupata dhambi kubwa sana. Kwa sababu Asma ni mdogo wetu.
Kwa nini?
Unajua sisi tulipokuwa cheka tu mwanzoni kabisa, Koi ndo alimpokeaga Asma akiwa mdogo mdogo hivi. Kwa mpaka sasa hivi Asma anafahamu baadhi ya matinga ya nanili ya Koi, wanawake zake anawajua. Kwa hiyo itakuwa ni mambo ya ajabu hapa, yani nitakuja kushangaa kama kuna uhakika ambao upo.
Lakini ukumbushe kitu. Unakumbukaga Marehemu Kanumba alivyomkaribishaga Malkia Elizabeth Michael kipindi kile kwa mdogo mdogo? Ukaelewa picha iliyokuja kutokea baadaye.
Sasa unajua mimi Koi kuna muda anakuwa na Asma, anakuwa na mpenzi wake. Sasa hiyo ni yani sidhani na sina uhakika, na kama itakuja kutokea, itakuja hiyo itakuja kuwa ni picha yangu ya pili kwenye maisha kwamba usije kumwamini binadamu yeyote.
Sio kama umechelewa kuligutukia hili jambo.
Yani kama hilo kweli, kama yani limetokea, ise sito, yani hiyo itazidi kunithibitishia kwamba simwamini mtu yeyote.
Kwa Babalevo.
Babalevo sasa si alithibitisha, kwa sababu Babalevo ilikuwa uhakika. Walikuwa wana date. Babalevo mwenyewe aliongea. Aliongea vitu vingi tu Babalevo. Kwa hiyo Babalevo alikuwa anampenda zaidi kabisa. Yani alishaongea kwenye radio, kwenye wapi huko kote akifanyiwa interview. Hilo lilikuwa liko wazi. Lakini hao wawili mimi ndo sina uhakika kabisa.
Sawa. Hivi unakumbuka kipindi kile wakati tuzo zinatoka za comedian? Wewe ulikuwa ni mmoja wa comedian ambaye hukupata tuzo.
Lakini michango mingi sana, Baba Levo alikuwa ni kipaumbele kabisa kuchangisha bwana, kwa kuwa huyu sisi ndo tunamwaminia Kipotoshi, ingawa alikosa tuzo lakini tufanyeni namna. Michango ilichangwa mingi sana. Labda mashabiki wanatamani kujua zile pesa ambazo walikuwa wanatuma pale, jina, namba, jina Kipotoshi na vitu kama hivyo, nini kilichoendelea baada ya pale?
Okay, nadhani pia watu hawakuifuatilia kwa kiundani zaidi. Baada ya Baba Levo kufanya vile, unajua zile tuzo zilikuwa kimkakati zaidi zile. Hazikuwa tuzo ambazo zimenyoka, ilikuwa ni project ambayo inafanyika. Kwa hiyo Baba Levo nahisi alivyo tweet, alivyoposti kwamba bwana tumchangie bwana mdogo, nadhani alipokea maelekezo kutoka kwa watu wakubwa sana kwamba bwana achana nayo mambo. Wakampiga stop. Kama unagundua aliposti kama leo, kufika kesho alifuta kila kitu. Kwa hata yeye aliogopa pengine kuniambia kwamba bwana mimi nimekatazwa. Nimekatazwa kwamba tukuchangishe, lakini mimi kama mwanaume naelewa tu kwamba hapa kwa hiyo baada ya kufika kesho akafuta. Basi kwa hata watu wale waliotuma usiku ule, kwa sababu ulikuwa ni usiku, kesho sasa ndo taarifa ilikuwa kubwa ili ambayo ilitakiwa watu sasa kesho ndo wana uwezo wa kuchangia kwa muda mrefu, lakini kufika tu asubuhi asubuhi ikafutwa kuonyesha kwamba kuna kitu kimetokea. Kwa hiyo haikupatikana pesa nyingi sana.
Kama shilingi ngapi ilikuwa?
Sidhani hata kama milioni 2 ilifika.
Kwa usiku ule ambao Baba Levo alipost.
Kwa usiku ule ambao Baba Levo alipost. Kwa sababu nakumbuka kuna mtu mmoja ambaye alituma hela kubwa tu, kama 500,000.
Kama shilingi ngapi?
Wengine walikuwa wanatuma 50,000, wengine 100, wengine 1,000, 2,000, 10,000, 50,000, 25, 8,000. Yaani wengi walikuwa wanatuma hela ndogo ndogo. Kwa hiyo hata milioni 1 na 500,000 sidhani haikufika. Yaani ilipigwa bani usiku usiku.
Ilikuwa inafuta, lakini yale majonzi yako kwa kukosa tuzo labda na kujiona kumbe nina nafasi kwa mashabiki zangu.
Amna. Okay, mimi sikujiandaa sana kwenye hilo swala la tuzo kama nilivyosema. Ingekuwa ni issue ambayo iko open, ingeniumiza labda, lakini mimi nishasema kwamba zile kwenye tuzo zilizoingia kila kitu ambacho kilikuwa kinatokea mimi nilikuwa nastahili. Yaani kupata nilikuwa nastahili, kukosa pia nilikuwa nastahili. Ndio maana mimi hata sikuumia. Yaani mimi katika vitu ambavyo havikuni disappoint ni zile tuzo hata kidogo.
Sawa, unasema zile tuzo zilikuwa zijanyooka na tunajua kabisa watu ambao walikuwa wameshikilia au walikuwa wanachora mchongo zile tuzo katika ugawaji na vitu kama hivyo, au walikuwa kipaumbele. Ni pamoja na msanii Ommy Dimpoz, pamoja na Clay ambaye ni mdogo wake Coy Mzungu. Sasa watu labda huenda wanaunganisha scenario unavyosema zijanyooka na watu wakafanya kama fitna pia katika mchango Baba Levo akamwambia afute. Kwani bado mko sawa wewe na Coy Mzungu na kina Clay?
Mimi wale niko sawa, mimi wala sina shida nao.
Sasa hapo ambapo unasema tuzo hazijanyooka na ukiangalia hata kwenye tuzo hujapokea, na ukiangalia hao watu walikuwa na coordinate ile event ni hao ambao nimewataja ambao wapo pia kwa Koi au Cheka Tu.
Okay. Kuna vitu vingi hapo ambavyo vipo, watu wazima wanaelewa. Unaona baada ya kufanyika zile tuzo kukosa nini? Mimi hata interview nilikuwa sitakai kuzifanya. Watu walikuwa wanakujaga hapa nafanya, lakini nilikuwa sizungumzii chochote kuhusu tuzo kwa sababu wangesema pengine anatoa povu kwa sababu amekosa, amemind, lakini si tuzo zile zilifanyika mwezi wa kwanza kama sikosei. Wa pili, wa kwanza, wa pili. Tuna miezi michache sana kwenda mwezi wa pili. Utaona kama zitafanyika kwa azi iliyofanyika ile ile mwakani. Sasa
Yaani unamaanisha tuzo ambazo zinazokuja mwakani.
wewe utakuja ulinganishe kama zitakuwa sawa na zile, licha mgeni rasmi wetu hela ambazo watu wanapata, yani utendaji kazi wake mwingi, yani vitu vingi ambavyo vilifanyika pale vitakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yani vilikosewa vingi kwenye zile tuzo, ndio maana nasema hazikuwa zimenyooka, yani ilikuwa kama ni project ikamilike tu, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu hata yeye mwenyewe Ommy Dimpoz aliongea kwamba yani kuna swali alimuuliza siku ya ufunguzi wa zile tuzo, akasema sisi tulijipanga kufanya hizi tuzo, lakini kabla hatujatangaza tuzo, mimi nilikuwa nimekaa na wasanii nikaita kina Asima, kina Nanga, nani kujadiliana namna ambavyo tuzo zitaenda. Sasa kwa akili ya kawaida, kama unaenda kuanzisha kitu ambacho mnaenda kushindana na watu wengine, unawahitaji hao ambao watakuja kushindana na sisi tena wawepo kwenye kamati namna ya kupanga tuzo ziendeje. Inakuja yani wewe tuzo za watangazaji zinafanyika, unamuita sijui Liomi, Vido, Roja, Liki na nyinyi hapo. Nyinyi hampo sasa, mkaitwa alafu mkajadili bwana hizi tuzo zifanyike mwezi wa pili, mshindi apate hivi, sawa sawa. Miezi 6 alisema kabla. Alafu baadaye unakuja kutangaza tuzo baada ya miezi 6. Kwa wenzetu walishajua mchongo unaoendelea ni upi. Yaani sana mtu ambaye unamshtua kwamba bwana hii nchi hapa Dar es Salaam patatokea vurugu mwezi wa 10 au labda wa pili huko.
Kwa hiyo wewe anza kufanya mazoezi ya kukimbia kimbia kutengeneza pumzi mapema, au anza kutembea kuelekea huku Morogoro. Kwa hiyo unakuta yani sisi tutakuja kushtuka tuzo zinatangazwa hivi. Wenzetu washafika Chalinze tayari huko. Kwa hiyo unaweza kuona tu picha hiyo.
Sawa. Ungepata nafasi ya kushauri labda kwa uongozi hata kukutana na Ommy Dimpoz, kitu gani ungeweza kumwambia labda kwenye tamasha linalokuja la kugawa tuzo kwa comedian? Zizingatiwe zile engo ambazo unaona wewe kwako zilikuwa kwako kama ulikuwa unaona kama hazijanyooka.
Mimi nadhani watafute watu sahihi zaidi ambao wanajua comedy. Unajua sasa hivi kila kitu wanashirikishaga watu ambao hawajui sanaa yetu. Tuzo za comedy zinahitaji watu ambao wanajua comedy sana, kwa sababu hata category wanazoweka kuna sehemu ambazo wanaweka watu ambao sawa, sisi ni wachekeshaji lakini tuko tofauti tofauti. Kwa hiyo wakawa yani watafute watu ambao ni sahihi zaidi, itawasaidia sana kwenye kutengeneza category.
Kipotoshi, kwa kumalizia sikuchoshe sana. Sasa hivi tunajua tupo kwenye mambo ya uchaguzi na interview ambayo imetumika sana kwa kumponda fulani hivi Baba Levo ni interview ambayo ulikuwa umeonekana wewe ukimfanyia mahojiano kwa miaka ya nyuma kidogo, na ukimuuliza swali la mswada, kitu kama hicho, kama sikosei, mswada ni nini, na akashindwa kulijibu. Baada ya mambo haya kuendelea na vitu kama hivyo, watu kumtania Baba Levo kwenye engo ile, ulikuwa unachukulia engo gani hasa baada ya kuona watu wanaitumia sana clip yako hasa kuhusiana na ile mambo ya mswada, kwamba Baba Levo hajui hata maana ya mswada afu anataka kuwa mbunge na vitu kama hivyo?
Okay, mi kwangu kwanza nilikuwa sijisikii vizuri nikiona wameposti baadhi ya watu, hata kama yeye hatochukia, lakini inaonekana kama kuna namna haijakaa sawa. Nakumbuka hiyo interview tulifanya pale kwa Shilole, ni muda kidogo, tulikuwa na kipindi chetu mimi na Bob Cat. Mimi mwenyewe nimesoma journalism, kwa hiyo nilichokuwa nakifanya pale nilikuwa kama niko sehemu kazini, ingawa watu wengi hawajui sasa. Kwa nilikuwa nikiona peji kubwa zikiposti, mimi binafsi nilikuwa sipendi, yani nilikuwa naumia, ingawa mimi mwenyewe niwe kuposti kwenye peji yangu kama utani. Sasa sikujua kama Baba Levo atakuja kuchukua fomu ya ubunge. Wakati wa kipindi hicho nafanya naye interview, yeye alikuwa ametoka kuwa diwani na alisema yeye kama Zitto Kabwe hatakuja kugombea pale, yeye atagombea, lakini kama Zitto atagombea yataacha. Kwa hiyo tukawa nauliza maswali ya kawaida tu kwamba bwana, endapo nitaenda kuwa mbunge hivi, nilimuuliza maswali mengi mengi. Sasa nadhani ile watu walichukulia kwa sababu kama alikuwa hayupo serious zaidi. Nadhani haina maana yoyote ambayo inaweza kumfanya eti asipewe ubunge au ni nini, kwa sababu okay, akiambiwa sasa hivi na watu kwamba mswada ni nini akaelewa kinachopungukiwa anachopungukiwa Baba Levo hapo ni nini, si hamna kitu chochote.
Je, labda kama alijifunza tangia siku zile ulipomwambia,
Labda ijifunza siku ile ile, si maisha mengine ameendelea. Kwa hiyo watu walikuwa wanajaribu tu kuonesha kwamba huko hawezi, yani watu wasimuamini kwamba inampotezea imani kwa raia wake. Lakini ubunge nachoamini kabisa mtaji wa kwanza mkubwa ni ushawishi, na Baba Levo anao. Kwa hiyo mimi yani nilipokuwa naiona mwanzo nilikuwa sipendi.
kuna namna yote kumwambia samani, maana watu wakiangalia sinalo wanaona kwamba Kipotoshi hujua kahusika hapa kumwaibisha mtarajiwa, mbunge mtarajiwa.
Amna, siwezi kumuomba msamaha kwa sababu yani mimi sikumkosea.
Hauna uhakika kama mswada anajua.
Sasa hivi na uhakika sikumkosea. Kwa hiyo nikimwomba msamaha utakuwa ni uongo kwamba eti bwana nisamee, nilikuuliza swali ambalo haujui.
Bwana Kipotoshi, hivi mashabiki naona sasa hivi wanamwandama Harmonize kuhusiana na ile staili yake. Wanasema bwana tumeichoka bwana, apige staili nyingine, na sasa hivi tunaona kila show anaipiga. Vipi wewe umechoka nao ile style ya Harmonize, badilisha au twende nao?
Twende nayo ile ile.
Kitu gani ambacho unaikubalia kwenye ile style ya Harmonize?
Si ni vile anavyojiangusha tu vile na watu wanamshangilia, wanamponda ni hao mtandaoni. Lakini akiwa hapo kwenye crowd hapo mbona watu wanaitika?
Watu wanamponda vipi kwamba
Na watu wanaisubiri kwa hamu kabisa kwamba bwana tunasubiri Harmonize aanguke hapa unyama. Nimeona rais mara nyingi anakuwa anacheka. Sasa kama viongozi wakubwa wanacheka, waanze kumfurahisha mtu yupo kazura mimba huko sijui Mpanda au Chalinze. Hayo mwache na simu yake huko huko.
lakini ile style ile kali kweli kaka ile.
Sasa nikwambie moja ya kitu ambacho uwezo kuwaridhisha mashabiki. Yaani mashabiki wao, mashabiki zetu sisi wasanii wanachokiamini, ukishakuwa msanii basi wana uwezo wa kucontrol kwa vyovyote vile, yani wanakuona kama ni mali yao, yani kwamba bwana wewe sasa hivi umekuwa msanii basi ni mtoto wetu, sisi ndio tunakusupport. Kwa hiyo wanaweza kuongea chochote, ndio maana unaona wana uwezo wa kutukana kwa yani mashabiki ukiwa Simba mashabiki wa Yanga watakutukana, nilikuwa nakukubali wewe mwanangu, kumbe hamna lolote, unashabikiaje hiyo timu? Ukiwa Yanga wa Simba nao wanakuvaa hivyo hivyo. Yaani wao wanataka umfurahishe yeye. Sasa kitu ambacho
Hivi tukio la Leonardo Followers kumunfollow baada ya kuperform siku ya Yanga Day. Ilishawahi kutokea wewe baadhi ya mashabiki kuunfollow kufanya baada ya joke fulani?
Mimi nashabikia Mbeya City sasa ndio ubaya. Kwa hiyo pengine mashabiki wengi hawezi kunanili. Lakini juzi nilitania kwamba bwana mimi ni Yanga, nikavaa jezi ya Yanga, nikaona wengine wamenitukana.
Kuna ambao hawajakuunfollow?
Amna. Moja ya vitu ambavyo vina hisia kali sana kwa mashabiki ni vitu viwili ambavyo wanaweza kukunifollow. Cha kwanza ni siasa, cha pili ni mpira. Lakini sasa kwenye mpira kuna faida. Wewe leo hii mimi kama unaona mimi sipo Simba wala Yanga. Nikitangaza kwamba mimi ni Yanga, najua mashabiki wa Simba si watanifollow. Lakini mashabiki wa Simba ambao walikuwa hawajui kama mimi mwenzao watakuja. Kwa hiyo itabidi uchague upande mmoja kabisa yani. Wewe uamue tu, ukiamua kuonesha kwamba mimi nipo huku watu watazoea. Ukifungwa watu wataendelea kukutania, ukishinda mashabiki wa Simba wanafurahia. Kama mwanangu Mwakimsafi, yeye kachagua kuwa Manchester United. Lakini mashabiki wa Chelsea, Arsenal, Liverpool akifungwa Mwaki wanafurahi. Kwa hiyo hivyo. Sasa haya mawili, siasa na nili.
Cha kumalizia Kipotoshi bwana, tunajua mnawaisa comedy ile ambayo inafanyikaga mara kwa mara. Nini hasa mashabiki ambao wanawafuatilieni Kipotoshi pamoja na ELIUD, pia hata comedy yako pia, nini hasa tujiandae sasa?
Okay. Hivi Eliud sijajua kama amerudi kwa kweli.
Hivi bado hawajarudi kutoka Dubai?
Sijaongea naye tangu ameondoka.
Pigie basi hata tujue.
Ngoja nimuulize hapa kwamba mdogo wangu hivi umerudi? Na show watu wanauliza huko Waisa vipi?
Waisa toa bwana, isimteke bwana. Bwana mtazamaji anapigiwa ELIUD hapa.
Amerudi bana.
Amerudi, inapatikana inaita.
Ele imeisha. Ele ambayo ilikuwa nayo ile sidhani kama angetoboa wiki mbili.
Apolinga liamba.
Mdogo wangu,
Bado kwa.
niko nafanya hapa ST Bongo interview.
Shida huko.
Ila maswali ya kutuchonganisha juu ya ndoa.
Kututafutia sababu tufarakane ofisi hizi.
Wananiambia bado yuko.
Mmoja alinipigia simu eti tumemuuliza, tunataka tukamuuliza Kipotoshi kuhusu ndoa yako. Nikasema ina vita za wenyewe kwa wenyewe.
Mimi ndo nimeolewa. Wananiuliza mimi ndo nimeolewa na wewe.
Ina vita za ndoa. Niambie mdogo wangu, wanasemaje wahalifu wakubwa?
Neno la mwisho anasema Waisa imekufa, mbona tuoni mkifanya show?
Sasa waambie ndio kwanza imeanza, maana vile tulikuwa tukifanya show hatufiki usiku sababu nyumba tunajua haina mtu. Sasa ameshapatikana bibi. Unamaliza Waisa siri chochote mdogo wangu. Mimi ratiba ya kula hamna kwenye nusu, ni nyumbani. Waisa.
Nimewaambia hapa.
Acho lazima tufanye mdogo wangu. Wanasemaje imekufa?
Hela zimebaki.
Tufanye.
ELIUD hela.
Yaani Waisa raundi hii. Tena Waisa ya raundi hii. Sijui tuwaambie nini. Kwanza nataka kiingilio kingi ili watu wasijae sana.
Watu wanasema kwamba sasa hivi umeingia kwenye ndoa utakuwa unakwepa majukumu mengi sana, unamwachia Kipotoshi peke yake.
Kwa sababu mimi tayari nina mtu namsimamia Kipotoshi, hapa simamia Waisa.
ELIUD wanasema kwamba watu wanasema kwamba vacation ambayo umeenda kula Dubai na Bibi Ebite bwana, umemaliza hela zote kakangu.
Kwa sasa hivi sisi lazima kwanza kabla Hela zimeisha, kikubwa si tumerudi tuko hai, tutatafuta tena. Haya. Tunataka turudi na hela, tuna watoto kwamba labda wao tunasomesha.
Haya mdogo wangu.
Hela zimeisha, tunafanya Waisa, tuna fix game.
Haya basi poa poa.
Haina noma mdogo wangu.
Amerudi bana.
Bwana amerudi Dubai bwana. Na bado hamjaonana.
Hatujaonana kama nilivyosema, yani mimi narudi kuwasiliana. Ni mara chache sana.
Sema ndoa hii ndugu yangu itakufarakanisha, ndugu yako kazi atakukwepa sana.
Kwa miezi ya mwanzoni ngoja kwanza imkolee, si unajua tena ndoa katoka honeymoon hii naamini huu mwezi wa 10, 11, 12 atakuwa busy sana. Kuanzia wa kwanza huko ndo ataanza kunikumbuka ndugu yake. Kwa hiyo nampa muda tu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.